Wangu Ukhti Sakina Juma Mshana, kwa mara ya kwanza tulikutana mwaka 1993 na ilikuwa mkoani Tanga, ambapo taasisi yao ya Izzuddin ilialikwa kwenye maulidi na sisi taasisi yetu ya Muhajirina tulialikwa sehemu hiyo, hivyo tukakutana kwa mara ya kwanza mkoani Tanga mwaka 1993. Mara ya pili nilikutana naye mkoani Kilimanjaro kwenye taasisi yao ya Izzuddin ambao walitupa mwaliko maalumu kuhudhuria kwenye hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hivyo mwaka huo nikakutana naye kwa mara ya pili, na kuanzia hapo tukawa tuna mazoea, mimi na Ukhti Sakina tulianza kujengea hapo na tukawa tuna mawasiliano ya karibu sana. Na kipindi hicho, kwa sababu hizi mobile phone hazikuwa familia sana katika jamii yetu, kwa hiyo mawasiliano yangu na yeye yalikuwa tunatumia aidha landline, namaanisha kwamba simu za mezani, au kwa kuandikiana barua. Na barua, sanduku la posta ambalo alikuwa akitumia kipindi hicho ilikuwa ni 10110 Moshi. Kwa hiyo toka mwaka huo tukawa tuko karibu, na hata alipokuwa amepata simu kwa mara ya kwanza alinifahamisha, lakini pia wakati anakuja Dar es Salaam alinifahamisha, na mimi nikawa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kumpokea Sakina Juma Mshana katika mji huu wa Dar es Salaam. Na alipokuja kusoma pale World Muslim Congress, labda kwa taarifa tu nikwambie, hakuja kusomea masuala ya habari na wala hakuwa mwandishi wa habari, alikuja kusoma kitu tofauti kabisa. Lakini kwa kuwa Sakina alijaliwa, alikuwa talented, yani alikuwa ni mwanamke mwenye kipaji cha kipekee. Kwa hiyo elimu yake, kipaji chake, bidii yake na utashi wake wa kujua mambo ndio ambayo alimfanya sasa awache ile kazi au professional aliyokuwa amekuja kusomea na akaangukia kwenye suala zima la habari. Na hakuna shaka katika hilo, kila mmoja atakubali kwamba ubunifu wake, jitihada zake na namna kipaji ambacho alichojaliwa katika swala zima la habari amefanya vizuri, na ndio maana mpaka sasa hivi jamii yote inalia kuhusiana na kifo cha Sakina Juma Mshana. Labda kitu kimoja ambacho naweza nikazungumza kutokana na masuala zima au maisha ya Ukhti Sakina Juma Mshana kama ambavyo alivyomfahamu kwamba alipambika na tabia nzuri. Akhlaqi yake Sakina ilikuwa ni tofauti na wasichana wengi ambao tunaona katika jamii yetu. Imezoeleka kwamba mtu anapotoka mkoani akaja Dar es Salaam na akapata status, yani akawa na umaarufu fulani kama ambavyo alivyokuwa na Sakina, basi wengi walikuwa kwamba wanadharau sehemu walizotokea au wanashindwa kuwathamini na kuwaheshimu wale ambao waliotoa jitihada zao katika kuwajenga na mpaka wakafikia hali hiyo. Lakini kwa Sakina hilo halikuwepo. Mfano mzuri katika barua ambayo aliniandikia tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2001. Katika barua hile kuna mambo mengi alikuwa ameniagiza, lakini ambayo nataka nilizungumze ni kwamba aliniambia nimtafutie laini ya simu ya laini ya Voda ambayo kwa ajili ya simu yake ambayo alitarajia kwamba wiki inayofuata angeipata hiyo simu. Na akasema ya kwamba ningeweza kumwambia Mwalimu Rama anitafutie, lakini nimeona kwamba nikimwambia Mwalimu Rama itakuwa kama vile nimemtuma, na kwa nafasi yake kwangu mimi sistahiki kumtuma Mwalimu Rama. Kwa hiyo utaona kwamba maelezo haya aliyotoa Sakina yanaashiria ujumbe wazi ya kwamba namna ambavyo alivyokuwa akiwaheshimu wale ambao waliomtengeneza mpaka kufika hapa. Na mara nyingi napozungumza naye aliniambia, Hamisi, mwaka wote kama iwe Tanzania au nje ya Tanzania, sitoweza kamwe kusahau nilipotokea, kuwadharau mashehe wangu na walimu wangu. Sitoweza kumdharau Sheikh Salim wala Mwalimu Rama kutokana labda na hali yangu au maarufu wangu au hadhi ambayo nilikuwa nayo katika jamii yangu, kwa sababu ndio amenitengeneza na taasisi yangu ya Dini ndio itakuwa iko mbele. Kwa utaona kwamba ni mtu ambaye alikuwa amejipamba kwa tabia nzuri, kuthamini jitihada za watu, kuwaheshimu wakubwa, kuwaheshimu walimu wake, lakini pia kutambua na kujua thamani ya kule kwao alipokuwa ametokea. Lakini pia Sakina kwa upande mwingine utamzungumza kama ni mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo katika jamii yake, na ndio maana katika masuala mengi sana ya kuhamasisha jamii katika kuelekea kwenye maendeleo, Sakina alikuwa akihusika na alikuwa akijitoa kwa hali na mali. Na hata sisi hapa kwetu Muhajirina, kuna mwaka Sakina hapa alikuja kabla jengo halijakuwa bora katika ubora huu ambao unaonekana hivi sasa. Alipofika aliliangalia jengo tulipozungumza, lakini mwisho alisema, jamani, mimi naondoka, ila kwa mazingira ambayo nimeyaona hapa kwenu sikutarajia, kwa sababu nilitarajia kwamba Dar es Salaam, niliposikia Dar es Salaam nilijua kwamba majengo mengi ya Dar es Salaam au madrasa za Dar es Salaam ni zenye hadhi ya juu, lakini nashangaa kuona jengo lenu limechoka kuliko hata la kwangu ambalo liko Moshi. Kwa hiyo bwana, mimi sioni sababu ya kuendelea kuja hapa endapo kama mtakuwa jengo lenu hamjalirekebisha.
Na kama kuna hali yoyote ambayo inahitajika, basi tushirikiane kuhakikisha kwamba darasa linakuwa katika ubora wa hali ya juu. Ingawa alisema kwa masihara, lakini ulikuwa ni ujumbe tosha kwetu. Na alipoondoka tulikaa tukasema, jamani, Sakina kuna kitu amekizungumza, kama tulikuwa tumelala basi amekuja ametuamsha. Basi toka siku hiyo tukafanya hamasa na jitihada, na mpaka sasa hivi alhamdulillah darasa limekuwa limebadilika, linaonekana kama mtazamo wa kisasa kabisa. Kwa hiyo haya ni mawazo ambayo Sakina aliyatoa. Alikuwa na uwezo wa kuja na kukaa kimya tu na kuondoka zake, lakini aliona hapana, kwa sababu sehemu hii ni sehemu ya kijamii na yeye kama mwanajamii inamhusu. Kwa aliamua atoe mawazo yake na tuliyafanyia kazi mpaka tukafikia hapa tulipo, na darasa hili katika hali nzuri kabisa ambapo kila mtu anafurahia kwa muonekano wake. Ama kwa upande wa swala la kazi, Sakina nilikuwa nikimwona mbali. Nilikuwa nikimwona mbali kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba alikuwa ni mwenye kipaji, alikuwa ni mwenye ubunifu, lakini pia alikuwa ni mwenye kujitoa na mwenye shauku katika kuelekea malengo ya mbali zaidi. Nitakupa mfano mmoja. Kabla ya kupata umauti, kipindi yupo katika hali ambayo ya ugonjwa, nilienda nyumbani kwake kumtembelea na tukaongea, na miongoni mwa maongezi nilimwambia, sasa Sakina, ushakuwa maarufu. Je, huu maarufu wako unaanza kutumia kwa namna gani katika kujiendeleza katika swala zima la habari? Akaniambia, maana tulikuwa tunataniana, akaniambia, Mzalamu ushaanza haya, umekuja na mada gani leo? Nikamwambia mimi ambacho nachokiona kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye zaidi. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia mimi nadhani sasa ni wakati mwafaka kwako wa kuangalia namna ya kuweza kumiliki blog, lakini pia kama itawezekana hata online TV. Akaniambia umeletea jambo bora sana ambalo sikulitarajia, kama hata siku moja kama ningeweza kuiwaza. Lakini sasa katika hilo labda unipe ufafanuzi, maana mimi ni mgeni wa mambo hayo ya blogs na sijui namna gani naweza labda nikafanikiwa au nikaweza kufikia huko, ingawa kweli niko kwenye tasnia ya habari. Basi mimi nikajaribu kumshauri na kumweleza na nikamtoa wasiwasi kwamba usiwe na wasiwasi, mimi hizi process zote nazijua, namna kwenda kusajili TCRA naelewa, lakini nashughulika na wana blogs wengi ambao nipo nao karibu na kwamba tunashauriana, kwa hata kwa upande wako haitokuwa na tatizo katika hili. Akanambia, Ustadh Hamisi, kwa hakika umenipa jambo zuri na mimi sina muda wa kuchelewa, nalifanyia kazi na blog yangu itaitwa Mshana Blog na TV yangu inaitwa Mshana Online TV. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia kwa sasa hivi ni mapema kukwambia tufanye nini. Kwanza umeniambia kwamba unaumwa, kwa hiyo kwanza shughulika na masuala ya matibabu. Akaniambia hapana, masuala ya matibabu hawezi akanizuia mimi nisilifanye hili. Kwa kuwa umeniambia na mimi uwezo wa kulifanya nalo, na kweli nina watu ambao najua kwamba watafuata blogs yangu na wataingia kwenye TV yangu kuweza kuangalia mambo mbalimbali, na viwezo wa kutayarisha vipindi ninao. Nikamwambia hapana, kwanza angalia afya yako, kwa sababu masuala ya blogs inatakiwa kuna utaratibu jinsi ya kuweza kuandika makala yako, aina gani ya makala, lakini uwe na ratiba kamili. Kama utaposti labda kwa wiki mara mbili, kwa wiki mara tatu, kwa wiki mara nne, kwa ni vitu vinatakiwa maandalizi, lakini vinahitaji muda. Na kwa sababu wewe muda wenyewe kwamba bado uko katika hali ambayo unasema kwamba unaumwa, mimi nadhani kwamba fanya kwanza matibabu. Kweli nimwambia, alikubali kwa shingo upande, lakini alikuwa na shauku ya kutaka kulianzia jambo hilo. Sasa utaona kwamba Sakina alikuwa anapokea ushauri na mawazo ya mtu yoyote bila kujali kwamba huyu mtu labda ni maarufu si maarufu. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye mwenye kupenda maendeleo. Anapoona jambo la maendeleo limefika katika jamii yake au katika mawazo yake au katika uso wake, basi alikuwa yuko tayari kulipokea na kulifanyia kazi bila ya kujali ya kwamba limeletwa na nani au linahitajika katika maeneo gani. Kwa kifupi, hakuwa na ubaguzi, alikuwa anashirikiana na watu. Lakini pia Sakina alikuwa ni mtu mwenye kuweza kukiri anapokosea na kumkwaza mtu. Sakina alikuwa yuko tayari kabisa kukiri na kuapologize kwa kile ambacho alichokuwa amefanya. Kama nilivyosema kwamba Sakina hatunaye, lakini Sakina alikuwa na sifa nyingi, na kwa kweli alikuwa ni msichana ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kipaji tofauti na wengine, na ndio maana ndani ya muda mfupi hisia za watu alizichukua na akaziteka kwa kiwango kikubwa, watu wakawa wanafuatilia vipindi vyake. Lakini hata kifo chake kimeumiza watu wengi, na wengi walitamani kwamba Sakina aendelee kudumu, lakini mwisho wa siku tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kubwa kwetu sisi, mbali ya kumzungumzia haya, tunamuomba tu Allah Subhanahu wa Ta'ala amuondolee adhabu al-qabri, lakini pia ampe kauli thabiti, na kwa yale mema ambayo aliyafanya, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa mema aliyofanya, na yale aliyonuia mema kuyafanya Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kama hajafanya amlipe kwa nia yake njema ambayo alikuwa amedhamiria kuyafanya. Najua kwamba Sakina alikuwa na future ya mambo mengi kabisa katika jamii yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimkadiria muda na muda umeisha, lakini alikuwa amedhamiria alionuia, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amlipe kwa hayo. Na mengi ya kusema, lakini naona tuniishie hapa kwa haya machache.